Wa Kariakoo kama na wafanyabiashara au wakazi, nadhani wameelewa vizuri. Lakini kabla tuje kwenda katika chapter nyingine, kuna mambo mawili matatu, kwa sababu tunataka kwenda chap chap kwa ajili ya kulinda ratiba yako. Katika ilani iliyowasilishwa hapa imetaja vipengele vingi sana, lakini hivi vyote vikiwa vinahusiana na ustawi wa jamii yetu, vinahusiana na ustawi wa jamii yetu, masuala ya afya, masuala ya elimu, masuala ya usalama, yote yamezungumzwa humu. Lakini katika kipengele kimojawapo ambacho kimezungumziwa cha swala la usafi, hususan katika haya masuala ya mazingira, kidogo katika maeneo yetu ya Kariakoo yana changamoto, na tumeamua kuzileta hapa hizi changamoto kwa sababu CCM ndio wabeba maono, ili haya mambo muweze kuyachukua muende mkayafanyia kazi. Kwa hiyo tukizungumzia katika swala la nani la mazingira, umesikia masuala ya nini, masuala ya mifereji, masuala ya mazingira kwa ujumla. Tuna tatizo la majumba haya kujengwa, yamejengwa mengi, yanajengwa bila kuangalia utaratibu, hususan katika swala la usalama. Kwa hiyo kupitia wewe comrade, tunaomba uweze kuwasiliana na mkurugenzi, maanake hilo kabla sijasahau, uweze kumtaarifu kuwa baadhi ya majengo ambayo yanajengwa sasa hivi mengi hayafuati taratibu, hususan katika hizi zuio. Mimi mara ya mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati imekuja katika hichi kimbunga Hidaya, nilikuwa na kesha nikiomba haya majengo mengi yameachwa mamiti huku juu, mengine yashaanza kazi. Kwa hiyo katika ilani ambayo tumeweza kuiwasilisha hapa imehusiana masuala ya mazingira. Kwa hiyo hilo nasisitiza sana, ili naomba ulichukue katika kipengele hicho kabla hatujakisahau. Wahakikishe kwamba wale wanaohusiana na masuala ya mazingira, nyumba kabla hazijafunguliwa, wahakikishe kwamba wamepita katika mazingira husika na kuweza kuangalia kwamba ili tuweze kulinda ustawi wa wananchi wetu. Asante sana.
Changamoto kama machinga, ningependa kusema tunakumbwa na changamoto hii hapa kwenye swala la ulinzi, ulinzi shirikishi. Tumekuwa tukitoa kodi kwa shilingi 1,000 moja, ila kiukweli sisi wa machinga tunaumia. Kwa sababu gani? Ukitoa 1,000 moja kwa mwezi ukipiga inakuja ni 30,000. Kwa hiyo ni faida yetu wanachukua ulinzi. Ningeomba serikali tufanye utaratibu kama huu, ingekuwa kila machinga anatoa shilingi 10,000 kwa kila mwisho wa mwezi, kwa sababu kwa upande wetu sisi hapa tunaumia sana, maana meza yenyewe uliyoweka bidhaa unalipia kodi, mtaji yenyewe unakuta umeweka wa 200,000. Kwa hiyo ukipiga hesabu bado unapokaa umepangisha unalipa kodi. Kwa hiyo changamoto kama hizo zinazotukumba. Kwa hiyo swala la ulinzi tungeomba serikali iwe hata tunalipa shilingi 10,000 hata kwa mwezi itupunguzie.
Changamoto Kariakoo ambayo tunakumbana nayo bwana mheshimiwa ni mitaro ni michafu, yale makalo ya maji taka. Mara nyingi tunakanyaga uchafu sana, haisafi, yaani hawafanyii wale DAWASCO wale, ndio shida. Asante.
Kwa changamoto ya ulinzi ambao askari ametoka hapa kuelezea, ukweli ni swala la vijana wanalala barabarani. Ukitoka hapa ulipo kwenye kupita hapa kituo cha Msimbazi, utagundua ninachokisema ni kitu gani asubuhi. Mimi huwa asubuhi saa 1 au saa 12 na nusu utapita maeneo hayo, lakini yale maeneo yako kama vile ni vyumba vya kulala. Sijaona sehemu yoyote askari amezungumzia changamoto hiyo na kulifanyia kazi. Kwa hiyo ningeomba kijana, naona ni bado kijana kabisa, naomba ulifanyie kazi jambo hilo. CCM oye!
Kutokana na twende haraka haraka, kutokana na changamoto sasa hivi ya ujenzi katika maendeleo katika maeneo yetu ya Kariakoo, ujenzi sasa hivi majumba yanavunjwa kila pahala. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nilikuwa nakuomba ustahimili. Dar es Salaam haikuwa hivi wala Kariakoo haikuwa hivi.
Kutokana na changamoto sasa hivi za majumba mengi yanajengwa, kwa hiyo hata katika swala la ukiangalia DAWASCO wanajitahidi sana sana sana, lakini sasa changamoto huwa haziishi moja kwa moja, changamoto huwa zinapungua tu. Kwa hiyo hili tunalipokea, tutawasiliana na DAWASCO pamoja na ndugu yetu Kajenjere kwa kushirikiana kwa pamoja ili tuweze kuiboresha hii hali. Tukija katika swala la vijana kulala barabarani, hili ni jambo la kihistoria katika haya maeneo yetu. Kikubwa tunachoangalia kwa sasa ni usalama. Unajua eneo letu ni potential. Kuna ushushaji wa makontena, kuna na mambo mengine mengine. Hawa vijana wetu wengi wanaolala katika hivi baraza tumeweza kuwafanyia kwa analysis na kwenda kuwahoji, wengi wao si wahalifu. Although kwamba wengi wao ni wachache ni wahalifu. Wale ambao ni wahalifu huwa tunachukua hatua na kuweza kuondoa katika maeneo yale. Unajua miji jinsi inavyotanuka, kila mtu anataka kukimbilia Dar es Salaam. Lakini pale tunapomuona mtu amelala nje zaidi ya mwaka mmoja alafu ni mkorofi, huwa tunamchomoa na kuweza kumpa utaratibu unapotakiwa uwe. Kwa sababu hapa mjini kama umekuja Dar es Salaam kutafuta maisha alafu wewe unakuja kudokoa vitu vya watu, tunahakikisha kupitia jeshi letu la polisi hawa watu huwa tunawachukulia hatua. Wale ambao bado hawajasettle ndio hao unawaona hapo, lakini wengi wao sidhani wanakuwa kama ni wahalifu. Sasa kama utakuwa unaona kuna changamoto na zidi aidha pengine ya wizi, kituo chetu cha polisi kipo wazi muda wote, au ofisi yetu ya serikali za mitaa ipo pale. Una uwezo wa kuja kutuambia kwamba bwana kuna moja mbili tatu, sisi tukachukua hatua. Sasa kuna swala hili la nauli hili naona kama ungekuwepo na mkuu wa trafiki maeneo haya ili angeweza kulijibu, lakini kwa sababu hapo wasaidizi wake watapata muda wataweza kulitolea ufafanuzi. Kuhusu swala la ulinzi mimi nitazungumzia swala la ulinzi shirikishi ambalo tayari lishaweza kutolewa maamuzi hapa. Tukija katika hii shilingi 1000 ya kila mwezi kupitia hii taasisi yenu ya KAWASO, nadhani nyinyi mlishakuwa mmekaa vikao vyenu na kuweza kujipangia hizi taratibu. Na shida kubwa iliyopo kati yenu ni kwa wafanya biashara ndogo ndogo, pale vinapoitwa vikao na viongozi wenu, sielewi shida inakuwa nini. Wachache sana miongoni mwenu ambao huwa mnahudhuria. Kuna wakati wanapitaga mpaka viongozi wenu kuambia mfunge, mfunge, huwa mnafunga na kuingia kwenye vichochoro kwenda kujificha. Sasa usipoingia katika vile vikao, haya maoni huwezi kuyatoa. Kuna process ambazo zimepitia mpaka kuweza kuleta hii Mikumi Security hapa. Nadhani vipo vikao ambavyo mmeweza kukaa, lakini kama mlivyokuwa wavivu kuhudhuria katika vikao hivi vya wananchi, na vile vile nyinyi huwa mnakuwa wavivu kuhudhuria katika vikao vyenu vya taasisi yenu ya KAWASO. Kwa hiyo naamini wazi hili jambo mungeweza kulipatia ufumbuzi au mtalipatia ufumbuzi katika vikao vyenu. Kama tunawaomba tu wenye viti nani wa viongozi wenu wa taasisi yenu ya KAWASO waitishe vikao ili muweze kujadiliana vizuri, kwa sababu malalamiko ya kuhusiana na ya huu ulinzi wa shilingi 1000 moja kwa kila siku ni wengi ambao wanalalamika. Wengi wanakuja ofisini kwangu pale, lakini nashindwa kutoa majibu. Kwa sababu gani? Nyinyi mlikaa wenyewe katika vikao vyenu na mlikuwa na muhtasari wa vikao na watu wakawa wanapita, sijaona mtu yote akipiga kelele. Kwa hiyo mimi naamini wazi mmeweza kukubaliana. Kama mtakuwa na matatizo mtakuja kuyajibu katika vikao vyenu vya kinani vya utaratibu. Kwa hiyo naomba nirudishe mic kwa dadangu MC.